Dakika 2 tu, sikukalizi.
Ulisema utamtoa baada ya 21 hours.
Ndio hii tunataka kumtoa, ndio maana nimekuja kukinga huyo hapa kwa hii maji karibu na hii mahali walikuwa wanasema wameficha nini.
Ah.
Nimekufungia kila kitu ambayo itakuwa imekutakasa vibaya, nitakuwa nimefanya mambo yako. Hata mtu mwenye atakuwa anakuangalia kwa macho mbaya, wewe utakuwa umekingwa. Sawa? Na unakumbuka vile nimekuambia unaongea?
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton the PL, and guys, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. Tunaelekea 200,000 subscribers. Kindly make hapa ni kama kawaida, niko na TikTok wangu hapa anajulikana kama Shingapi ama ukipenda unamuita Repi Paul. Hilo ndilo jina ambalo linajulikana nalo social media pale, sababu anapenda hela, namuita Shingapi. So guys, tuko kwa ule msitu tu mmoja ambao mambo yamekuwa yakifanyika, mambo mengi zaidi ya zaidi. Hapa ndipo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba mtoto ama mwanawe Charity alikuwa amezikwa kwa one of the natural thickets here. Yes. So si vizuri sababu mnaona vizuri sana daktari alikuwa amesema mambo yote yale alikuwa amefanywa pale ni mambo ya mazingaumbwe. Mtoto yupo ila amefichwa sasa hivi. So Dr. Mkali yupo pale, yuko na yule mrembo ambaye alikuwa kutoka sehemu ya Dubai ama alitoka Dubai, ako naye pale. Nasikia kuna mambo mawili matatu nataka mfanyie, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Alikuwa anataka kufanya, nikamwambia daktari, jamani, fanya mambo yote live on camera so that people wajue ila progress ambayo tunaendelea kuishughulikia, ndiposa Charity aweze kupata mwanawe na hela zake. Natumai ya kwamba mambo yatakuwa fresh leo, lakini kama hatujaendelea, mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 200,000 subscribers. Daktari, how are you?
Yeah. Niko salama kabisa.
Uko salama? Charity, how are you mami?
I'm fine.
Uko salama?
Kabisa.
Shingapi? Inakuaje? Daktari alikuwa anataka kufanya mambo fulani hapa. Mimi nikamuelezea, nikamwambia ni vizuri ayafanye kama tunatazama, ndiposa pia mafans wangu waweze kujua kila jambo linafanyika kwa njia gani ile daktari anaendeleza kazi yake kwa namna gani. Sio? Daktari, hebu ambie mafans wangu nataka kufanya jambo lipi pale ndiposa tujue mambo yanakuaje.
Yeah. So vile nilipokuelezea, nilikwambia nataka kutakaza huyu msichana, na so kumtakaza ama kumkinga, lazima nimkinge na haka maji kadogo kaka hapa. Nifanye jinsi ambavyo mababu wameniambia, ndio huyu msichana akienda mambo yake atakuwa hakuna mtu mwingine anaweza muangalia mbaya ama hakuna mtu anaweza mfanyia kitu yoyote mbaya.
Na ni vizuri daktari ukifanya jambo kama hilo natueleza umuhimu wa kufanya hivyo ni upi. Mwanzo unajua kuna wale watu wanauliza, kwani huyu daktari anafanya kazi, yeye ni mganga ama yeye ni mtu aina gani? Unajua kuna watu ambao wanashindwa kuelewa jamani.
Najua ingekuwa kama ni mganga, sijaiona mganga akikuja kukutakaza ama kuja kukupatia kadawa atakuleta kwa maji kama haya. Mganga mambo yake huwa hufanyia kwa nyumba, na ama kuna place fulani mganga huwa so ameichagua huko ndio huenda kufanya mambo zake huko. Sijai mganga akitoka kutembea kama mimi hivi natembea, nafanya vitu zangu narudi. Sijaiona mganga akifanya hivyo.
Okay. Ni vizuri kabisa director, naona unafanya kazi fresh. Naomba usimame pale kidogo, tuletee picha za moja kwa moja vile ambavyo mambo yatajiri hapa kwa njia iliyo fresh kabisa, sio?
So ndio maana nakwambia kazi yangu ni different na ya mganga. So sasa ukianza kusema mganga unaanza kunifananisha mimi ni mganga.
Mi najua wewe si mganga, lakini nimekuuliza kwa minajili ama kwa ajili ya wale mafans ambao labda ni wageni wageni, maana pale mwanzoni ulikuwa umesema kwamba wewe sio mganga, ni kazi ambayo ulipewa na nani?
Na actually hata hii kitu ningetaka niende kwa nyumba nimuoshee huko ama mahali popote.
Actually mimi sichagui mahali popote nafanyia kazi.
Lakini nakumbuka ulisema ya kwamba lazima ufanyie hapa sababu ndo walikuwa wameekelea kwamba wamezika mtoto hapa. Na ni kwa nini hivyo?
So najua mababu walionelea kuwa hapa nikimtengenezea hapa kwa hii maji mahali karibu walikuwa wamezika mtoto wake, mambo yataenda sawa.
Right, tuendelee kazi basi before giza ingie. Naona leo tumechelewa zaidi, lakini kazi tutaipiga tu.
Kazi lazima ipiwe na najua usipofanya kazi huwezi kula.
Ni kweli.
Na wanasema lazima ufanye kazi ndio upate riziki ya kukula.
Alright.
Okay, mami. Naona uko na hofu. Ya nini mbona?
Niko sawa.
Kweli?
Eh, Mm.
Kabisa? Hebu kanyaga kwa hii mawe. Unasema kanyaga hiyo mawe na miguu mbili. So nitageuka hivi. Kama hapo sitaonekana.
Simama hapo.
Charity naona ametetemeka, muoga zaidi ya woga. Charity, hujawahi?
Sijaifanyiwa hivyo.
Naona umetense.
Na hujaienda kwa maji ndani upatizwe ama wewe ulipatizwa ama ni ile ya kuruhusiwa tu hivi?
Kwanza. Ya kuingia kwa maji.
Umebatizwa?
Eh.
Sasa na hii maji kidogo naogopa aje na mimi sikuingizi kwa hii maji. Eh? Mbona unatesi na mimi sikuingizi kwa hii maji?
Hiyo ni manyoya meupe ama nyoya leupe. Inamaanisha vipi?
Nyaza mguu mmoja kanyaga hapa. So, Brighton, nataka nimkinge. Nikisaa mkinga, nimuoshe na maji na hii mguu. So nimesaa fanyia ile kitu nilikuwa nimekwambia na nimesaa mkinga, hakuna kitu mbaya inaweza mfanyikia. Na mambo yake ama kuna mtu mwenye anamwangalia mbaya. So kutoka leo hakuna mtu mwingine tena atakuangalia mbaya. Mambo yako itakuwa sawa na kila kitu mimi nimesha kutengenezea.
Right.
So nilikuwa naomba unyooshe tu hiyo mkono yako hivi. Nataka nichote hii maji kidogo. Hii maji simwage na uchunge isimwagike. Sawa.
Sawa.
So nyosha hii mkono ingine. Nyosha tu mkono wewe. Kama umechoka.
Mm.
Eh? Tutasonga nyuma kidogo. Mami, ushike mikono pamoja.
Hii itaisha.
Eh?
Hii itaisha.
Songesha miguu kidogo juu. Haya, lakini ikianza kuraruka itabaki hapo bado.
Sawa.
So nyosha mkono hivi. Kwa dakika 2 tu, sikukalizi. Nyosha mkono.
Mbona unastuka hivi?
Sijashtuka. Ila natazama kazi yako kwa makini tena zaidi.
Ama Hii toy nataka kumwagilia kwa hii mkono. Poa. Hii nyasa hivi. Na hii ingine shikilia ukiwa umeweka hizi. Hivi.
Hivi.
Nataka sasa mikono yako yote weke hivi. So, kesho niko karibu kumaliza. Na hivi ndio nimemkinga na hakuna kitu ingine itawahi muwapenia ama mtendekea.
Mm.
So nitamalizia nikiwa nikimwosha hapa kwa miguu. Na mimi nikikuosha kwa hii miguu yako nikimaliza kwa hii mkono, nataka useme, rudie hii maneno.
Mm.
Utazunguza mara 7. Utaweka miguu yako hivi, urudishe hii mkono nyuma uanze 1. Na nimetangaza hakuna mtu mwenye atakai nidhuru ama atakai nifanyia kitu mbaya. Sawa. Nikishamaliza kukua. Acha nikuoshe kwanza. Weka hii miguu. Leta hiyo ingine. Nataka weka hiyo mguu pamoja. Mami, sio kuweka ya chini pamoja na hii ingine umeweka.
Mm. Hivi.
Nataka weka pamoja ikiwa yote hivi.
Hivi.
So, hii mkono utarudisha, utaiweka hivi.
Mm. Mm.
Sasa. Hii ingine. So, nataka unaona vile umekaa hivyo?
Mm. Mm.
Nataka usungushe hivi mara 7.
Hivi.
Na hii mkono. Kuna kitu nimekupatia kwa hii mkono?
Mm. Na hii.
Hiyo mkono yenye umeshikilia kitu ndio utazungusha hapa kwa hii magoti yako. Ukishamaliza, mimi utaona nimewekelea mikono yangu hapa. Utaachilia hiyo kitu ianguka hapa. Sawa. Na ukizunguza, nataka useme daktari umenikinga na hakuna kitu ambayo itawahi nitendekea kwa maisha yangu. Umenisikiza?
Mm.
Haya, nataka tuanze. Uko ready? Weka miguu pamoja. Hii hapa unaweza songeza hii.
Mm.
Songeza mpaka mara 7, lakini utaongea mara moja na nitakuhesabia mpaka mara 7 ukizunguza. Ukishafika mara 7 nitakuwa nimeweka mikono yangu hapo hivyo.
Mm.
Utaachilia hiyo kitu.
Mm.
Na nitakuwa nimekufungia kila kitu ambayo itakuwa imekutakasa vibaya. Nitakuwa nimefanya mambo yako. Hata mtu mwenye atakuwa anakuangalia kwa macho mbaya, wewe utakuwa umekingwa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na unakumbuka vile nimekuambia unaongea?
Mm.
Haya. So, tunataka tuanze. Sawa? Haya. Anza.
Asante daktari kwa kunikinga.
1.
Hakuna kitu itawahi nifanyikia katika maishani mwangu.
Tuendelee.
Mm.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Jaldi, sasa unaweza simama. Ah, sasa uko sawa. Kila kitu iko sawa. Sasa unaweza vaa viatu.
Daktari, si hadi mimi unikinge.
Wewe mwenyewe nilikukinga kitambo.
Huku nitakasa kwa njia ya maji.
Najua ilikuwa inafuata we ulikuwa na shida gani ulikuwa.
Daktari, tafadhali si hadi mimi ni kinge. Kama leo si siku yangu.
So unajua sio siku yako. Unajua sasa wewe ukitaka umesaa kukinga na kama unataka kukingwa tena hii sio siku yako. Tutapanga mambo yako.
Jamani mpenzi mtazamaji, ni kama leo sina bahati, lakini alinifanyia mambo fulani pale nyumbani Kisii wakati kulikuwa na changamoto kabambe, ila mambo sasa hivi fresh kabisa. Unafikiria naweza pata mambo mengine maridadi hapa, lakini kimeumana. Nashukuru wakati wangu ukifika tena itakuwa fresh. Daktari, so what next kutoka hapa hivi?
So nimesaa mkinga nimemaliza.
Daktari, na usi ni ule msitu mmoja yule mwanadada alikuwa amewekelewa, ulisema utamtoa baada ya 21 hours.
Ndio hii tunataka kumtoa. Ndio maana nimekuja kukinga huyo hapa kwa hii maji karibu na hii. Mahali walikuwa wanasema wameficha nini?
Mtoto. Right guys, so keep on subscribing at Brighton Thee PL to figure 200,000 subscribers. Alafu watakuwa fresh tena zaidi. Until next time in the next video. Bye bye.